Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala rasulillahi almustafa sallallahu alayhi wasallam. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ndugu zangu katika iman, napenda kuchukua fursa hii fupi kabisa kukumbushana juu ya mambo ambayo yatakuwa yatatuletea faida katika maisha yetu ya dunia na akhira. Ndugu zangu katika iman, tunafahamu kwamba ulimwengu sasa hivi umekumbwa na janga kubwa la maradhi haya, maradhi maarufu, maradhi ya corona. Lakini bil asafi shadid, badala ya watu kukaa kufikiria nafsi zao na namna gani kwamba wataweza kurejea kwa Mola wao kwa lengo la kuomba dua na kukithirisha kunyenyekevu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wamekuwa wameajalia kwamba maradhi haya kama ni sehemu ya vituko, kama ni sehemu ya kejeli, kwa kutengeneza makati, kutengeneza clips ndogo ndogo ambazo clips hizi zinaonyesha dharau, kejeli juu ya mtihani huu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameushusha. Na al-Imamu Ibn Khaldun anasema, idha ra'aita an-nas, ukiwaona watu, takthuru al-kalamu al-mudhik, wanakithirisha maneno ya vicheko, wakati al-kawarith, wakati wa kushuka majanga. Anasema fa'lam anna al-faqra qad aqba alaihim, tambua kwamba hao tayari umaskini ushawagubika, ushafunikwa na umaskini. Wa hum qaumun bihim ghafla, na hawa ni kundi la watu ambalo limeghafilika. Wastibaadihim wastibaadin wa mahana, na vile vile wako mbali na Mola wao, na vile vile ni watu ambao ni wa chini kabisa. Binadamu maisha yote hujifunza kwa kupitia matatizo ambayo anayapitia, hujifunza kwa kupitia mitihani ambayo anaipitia. Sasa bil asafi shadid, tunaona kwamba watu wamekuwa wamejalia kwamba maradhi haya ni sehemu ya kituko cha kufurahisha jamii, ni sehemu cha kuonyesha kwamba labda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakufanya kitu. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, tutambue kwamba Mwenyezi Mungu ndo ambaye anafahamu wingi wa majeshi yake, na tufahamu kwamba maradhi haya ni sehemu ya jeshi la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tu akiamua kwamba abadilishe hali iwe hali mbaya zaidi, basi tutambue kwamba hatotoka mtu katika maradhi haya. Kwa hiyo tunatakiwa tujifunze namna gani tunakuwa tu wanyenyekevu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani tukufu katika aya yake, falaula idh jaahum basuna tadarra'u, lau kama ingekuwa kwamba baadhi ya watu yanapowajia majanga na mitihani kutoka kwetu, tadarra'u, wangekuwa na khushuu, walakin qasat qulubuhum, lakini bil asaf kwamba hawa ni watu ambao nyoyo zao zimekuwa ni ngumu, nyoyo zao hazifahamu mauidha, nyoyo zao zimekuwa hazikubali chochote katika nasiha. Wazayyana lahum shaitanu a'malahum wazayyana lahum shaitanu ma kanu ya'malun, na shaitani ikawa amewapambia yale ambayo wenye kuyafanya. Kwa hiyo maradhi haya sio jambo la kufanya kejeli, bali ni jambo ambalo linatufanya sisi turejee kwa Mola watu, tufanye istighfari nyingi, tukithirishe sadaka, kwa sababu istighfar ndizo ambazo zinazoondoa majanga. Sadaka ndi kitu ambacho kinapunguza ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana katika taujihat ambazo tunapenda kuzitoa leo zimetolewa na shekhe wetu Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh, kwamba alipoulizwa ni kitu gani ambacho watu sasa hivi washikamane nacho kutokana na hili janga ambalo limeingia, akasema jambo la kwanza kabisa watu wakithirishe kutoa sadaka, wakithirishe kutoa sadaka, kwa sababu sadaka zinaondosha ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo la pili ambalo kalihusia akasema tukithirishe kufanya istighfar. Na jambo la tatu akasema kwamba al-iktharu min as-salati ala nabii sallallahu alaihi wasallam, tukithirishe sana kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu swala za Mtume zina siri na ni katika mambo ambayo yanaondoa mabalaa na kuondosha mihan tofauti ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizozishusha kwa walimwengu. Lakini vile vile akatuhusia tukithirishe kusoma na tudumu kusoma zile aya tu, ayatul hifdh, aya za kinga, aya za mtu kujiweka mbali na majanga. Aya zenyewe kama hivi zifuatavyo, ambavyo tunatakiwa kila mmoja adhkari hizi adumu nazo asubuhi na mchana. Aya ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim, wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Na vile vile fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamur rahimin wa hifdhan min kulli shaytanin marid wa hafidhnaha min kulli shaytanin rajim wa hifdhan dhalika taqdirul azizil alim. Hizo katika aya ambazo anatakiwa mtu azichunge. Na katika aya nyingine vile vile, bal huwa Qur'anun majidun fi lawhin mahfudh. Vile vile aya nyingine, wa huwa alqahiru fawqa ibadihi Wayursilu alaikum hafadha. Na vile vile aya nyingine fama arsalnaka alaihim hafidha, na aya nyingine wama ana alaikum bihafidh, na aya nyingine ala inna rabbi ala kulli shay'in hafidh, inna rabbi ala kulli shay'in hafidh, na aya nyingine lahu muaqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amri llah, na aya nyingine inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, na aya nyingine wa kunna lahum hafidhin, na aya nyingine wa rabbuka ala kulli shay'in hafidh Allahu hafidhun alaihim wama anta alaihim biwakil, na vile vile aya nyingine wa indana kitabun hafidhun, na aya nyingine likulli awabin hafidhin wa inna alaikum lahafidhin. Hizo ndo aya ambazo ayatul hifdhi ambazo anatakiwa mtu adumu nazo. Na katika adhkar ambazo anatakiwa mtu adumu nazo na dua ni kusema nasaluka Allahu alhifdha walafwa walafiya wassalama wa dawamu tawfiq lima yuhibbu wa yarda. Halafu vile vile utakiwa useme Allahumma inni a'udhu bika min albarasi waljunun waljudham wa min sayyi alasqam mara tatu, na useme a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq mara tatu, na vile vile useme bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim mara tatu, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Unamalizia na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizo ni katika nasiha za shekhe wetu ambazo ametupatia namna gani mtu anatakiwa ayaelekee majanga kwa kurudi kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, au ayakabili majanga kwa kurudi kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Nayo ni kudumu na hizo aya na vile vile kuleta istighfar, kumswalia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kukithirisha kutoa sadaka. Tuache kufanya kejeli, tuache kufanya mzaha katika majanga ambayo Mwenyezi Mungu na katika mitihani ambayo Mwenyezi Mungu ameishusha. Nafikiria itakuwa nimewasilisha na nimefikisha. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.